Sasa hii historia hapa ni muhimu kidogo, kwa sababu hakuna tukio ambalo linatokea bila kuwa na mzizi wake wa kihistoria. Hili tukio hili halikutoka mbinguni, Halikuteremshwa, unafahamu, kama ilivyoteremshwa adhabu ya Mungu kwa watu wa Nuh na watu wa Lut. Hapana, hata hiyo nayo ilikuwa na sababu. Kwa hivyo haya mataifa washindi wakawakusanya Waisraeli walioko kwenye nchi nyingine zote, kwa ufupi nchi za Ulaya. Kwa yule anayetaka arudi katika ardhi fulani iliyotengwa, itakayotengwa kwa ajili yao. Ilikuwa ijulikani hii ni nchi gani, ni ardhi gani itapewa. Kwa hivyo wakawa na mazungumzo hao ambao ni washindi, ambao watawala wapya ulimwengu, kwamba hii nchi yenyewe ikawa Madagascar, wakasema tuwapeleke Madagascar ambayo ilikuwa ni koloni la Mfaransa. Ikafeli kwa sababu walio initiate hiyo ni kikundi ambacho kinaitwa Zionist Movement. Oh. Yani kama umoja wa Wazayoni. Sawa, ndio walikuwa nyuma yao hiyo. Sasa wakasema hapana, sisi hatuwezi kwenda Madagascar bwana. Tuna uhusiano gani sisi na Madagascar? Nchi nyingine wakaipendekeza Uganda. Uganda nayo ikafeli vile vile. Nafikiri kuna sababu nyingi kwa nini Uganda ifeli. Unaona? Ni Afrika. Mwanzo ni Afrika. Afrika yenyewe ni inland, yani haina hata bahari. Unaona hiyo? Ilikuwa ni koloni la, iko chini ya utawala wa Uingereza. Uganda wakati huo. Sawa. Lakini hawa Mazayoni wakasema bwana, twendeni kwenye Biblia bwana, twendeni kwenye vitabu vyetu vya Talmud. Hey. Ala, hapa bwana. Unaona? Kuna nchi tulioahidiwa. Nchi gani? Aha, ile ya wana wa Israeli. Na sisi sio wana wa Israeli wenyewe. Eti sisi ndio wana wa Israeli wenyewe. Angalia sasa. Tulionyimwa nchi yetu, tufukuzwa huko, unafahamu, na tukaishi mafichoni na kwenye ukimbizi baada ya miaka 3000. Kumbe nchi tulioahidiwa ni hii bwana. Hiyo iko kwenye Agano la Kale. Sawa, Biblia, na liko kwenye kitabu cha Talmud ambayo wanaitumia Wayahudi, Ambao wanaita ni Taurati. Sawa, lakini ni Talmud. Sawa. Talmud sio Tirmidhi. Oh, jamani mnisamehe. Tirmidhi ni Talmud. Umeona? Tirmidhi ni mwanachuoni wetu bwana. Talmud. Umeona? Hichi ndio kitabu chake. Kasema ala, kumbe hii ndio nchi tuliyoahidiwa bwana. Kwa hivyo hizo nchi hizo ndio zikapiga hiyo kampeni ambazo ikiongozwa na hii Zionist movement. Wakawekwa pale kwenye nchi ambayo inaitwa Palestine. Hii Palestine hii ni nchi ambayo ilikuwa inatawaliwa na Mwingereza. Hapana Israeli hapo, pana Palestine yenye mji mkuu Jerusalem. Sawa. Inaotawaliwa na koloni la nani? Mwingereza. Tuko pamoja nafikiri mpaka hapo. Hii sasa tuangalie hii drama, huu mchezo uliochezwa hapa.
Ya wana wa Israeli na hawa wengine hawa. Mimi nikimuuliza mtu ni wachache sana ambao nitawauliza hapa asili yao wakaniambia. Zaidi atajijua kwamba atajua baba, babu, babu wa babu, watakwenda mpaka saba labda hivi. Ni watu wachache sana walikwenda zaidi ya hapo. Lakini sasa mchezo huu ukachezwa vipi? Kwamba yule ambaye anaonekana ni tofauti na yule ambaye jina lake linaelekeana kwamba ni la huko, sawa, huyu akawa ni Muisraeli, sawa. Lakini hawa Waisraeli katika miaka hii zaidi ya 2000 zaidi huko walishaingia kwenye hizi jamii kiasi ambacho kwamba kama kaishi Urusi basi huyu ni Mrusi wa kila kitu, na kama kaishi Czechoslovakia basi huyu ni Mchekoslovakia, lakini kama kaishi Ethiopia basi huyu ni Muethiopia, kwa sababu kuna hao Wayahudi mpaka Ethiopia, na hapa Tanganyika pia walikuwepo, na hata Zanzibar wapo. Lakini ni watu ambao ule Uyahudi ambao unazungumzwa, Uyahudi ule wa miaka 3000 iliyopita haupo tena. Hawa ni Wayahudi ambao kwanza ni Wamarekani, hawa ni Wayahudi ambao kwanza ni Wafaransa, halafu ndio unakuja hiyo, unaona, mpaka uulize we nani, unaona. Yani hakuna kitu chochote cha huyo Uyahudi ambao wanaozungumza ya miaka 3000 iliyopita. Kwa ufupi ni wazungu wenye asili nyingine. Hawa sasa ndio waliochukuliwa wakaja wakapewa hilo eneo katika nchi ya Palestine, wakapewa na nani? Wakapewa na Mwingereza. Ikumbuke Mwingereza mwenyewe hiyo ardhi si yake, ni mkoloni, sawa. Lakini huyu Mwingereza na hao wengine wakaichukua hiyo sehemu ya Palestine mwaka 48 huo, karibu na bahari pale, wakaweka ile mipaka, wakasema bwana, nchi yenu nyinyi watu nyinyi wapya, sawa, itakuwa ni hii, yani mtakaa hapa. Na hawakupelekwa wale kama watawala, walipelekwa kama ni sehemu ya kujihifadhi nchi. Wenyeji walikuwepo ni nani? Wale wa Palestine, ambao wa Palestina wenyewe walikuwepo ni Waarabu, Waislamu, Wakristo na Wayahudi vile vile. Kwa hivyo hawa ni Wayahudi wapya wa kutengenezwa, wakapelekwa pale, ambao nyinyi mtakaa hapa, mtahifadhiwa hapa, mtakuwa chini ya ulinzi wetu. Akina nani hawa chini ya ulinzi wetu? Akina nani hawa wetu? Hawa wetu ni Marekani, Mfaransa, Mwingereza na Msovieti. Tuko pamoja hapo. Sio kama mkatawale hapa mkakae. Sawa. Kwa maana nyingine ni kama wakimbizi. Lakini baada ya kufika pale, kwa kuwa hii wanasema ni ardhi yetu tuliyoahidiwa, sisi hatutakiwi tukae chini ya utawala wa hawa. Na itakuwaje sisi tukae chini ya utawala wa hawa wakati sisi tumetoka huko Europe, tumeendelea, tumesoma? Unaona, hawa walioko hapa ni nani hawa? Kwa hivyo moja kwa moja wale Waisraeli waliokufika pale walikuwa ni Waisraeli wale ambao ni Waisraeli kwa jina, lakini katika kiwango cha elimu, cha maendeleo na nini ni cha Ulaya. Kwa hivyo moja kwa moja ile hali yenyewe kwanza ikawafanya wale wawe juu ya Wapalestina. Lakini hiyo haikutosha, wakatumia nguvu hiyo kuwapiga, kuwafukuza na kuwanyang'anya Hawa wa Palestina sasa wale waliokuta pale kwanza, yani kwenye hiyo ardhi ya Israel mpya wakawatoa pale, lakini hata huko walikowaacha walikowatoa sasa wakawafuata huko huko, wakasema kwamba na hii pia ni ya kwetu, na nyinyi unaona, nyinyi hamna ardhi kwa sababu nyinyi si watu. Na kwa kuwa kwenye tunasema falsafa yao, itikadi yao ni kwamba sisi hii ni ardhi yetu na sisi ndiyo wenyewe na sisi ndiyo taifa lililo bora, eh? Sawa. Kwa hivyo hawa wote wanatakiwa wawe chini yetu, na hawa ndio waliotupora sisi ardhi. Hiyo ndio anavyoamini Israel kwamba hawa wa Palestina hawa ndio wageni waliotupora sisi ardhi. Kwa hivyo wao wanatakiwa waondoke. Hayo ninayosema sio kwamba ninayatoa kichwani, unaona, lakini kwenye hichi kikao cha Umoja wa Mataifa, Baraza la Umoja wa Mataifa, huyu Netanyahu alizungumza kuhusu hiyo uhusiano mwema na wa Palestina na nchi za Kiarabu. Akasema kwamba sisi bwana, yani maneno yake yalionyesha kwamba sisi hawa Palestina hatuwajali, ni kama vile hawapo. Sema hiyo, yani dharau ya hali hiyo ni kwamba hawa hawapo. Anazungumza hivi. Sasa hicho alichozungumza ni kile ambacho alikizungumza waziri mkuu mwingine wa Israel, Yitzhak Shamir, alipowaita Waisrael panzi, alipowaita Wapalestina panzi, akasema hawa ni panzi ambao wanatakiwa waangamizwe kabisa, yani kama panzi vile. Huyu ni waziri mkuu wa Israel. Huyu naye alikuwa anarudia yale yale aliyosema mwenzake Menachem Begin, akasema Wapalestina ni wanyama wenye miguu miwili. Sawa. Huyu naye alikuwa anarudia maneno ya Golda Meir, waziri mkuu wa Israel, alisema katika 1969, akasema Wapalestina hawapo. Mnazungumza Wapalestina, Wapalestina ndio nani? Hakuna taifa linaloitwa Palestina. Haya ni maneno ambayo yanatokana na viongozi hao. Lakini hebu tuangalie hao watu walioweka Israeli pale. Taifa moja kubwa ambalo lilishiriki katika kuweka Israeli pale ni Uingereza. Sawa? Ambao katika vita vya pili vya dunia viliongozwa na waziri mkuu ambaye anaitwa Winston Churchill. Sawa? Huyu Winston Churchill 1927 alizungumza hivi vifuatavyo kuhusu Palestina. Kwa hivyo hichi ni kitu ambacho kimejengwa. No. Alisema kwamba haoni sababu ya mbwa. Yaani kwake yeye Palestina ni mbwa. Mbwa yule anaokaa kwenye uchago yule, unaona? Anasema mbwa akikaa kwenye uchago hawezi kuwa wake hata kama atakaa kwa muda gani. Hawezi akauita wake ule uchago ule ambao anakalia mbwa. Akaendelea huyo akasema, na sisi kuwaondosha na kuwatawala Red Indians, Wahindi wekundu wa bara la Marekani, Na watu weusi wa Australia. Mimi hiyo sioni kwamba tumefanya kitu ambacho tumefanya makosa, yani hivyo tunavyotakiwa. Kilichotokea ni kwamba sisi kama taifa lililo bora tumekwenda kuchukua nafasi yao, kwa maana nyingine kuwatawala wale, kwa sababu wao ni wa aina hiyo. Kwa hivyo tunaona inapoanza huko kwenye Talmud imeandikwa uhusiano wa Muisrael mwingine na wasiokuwa Waisrael ni sawa na mpanda farasi na farasi wake. Kwa hivyo hichi ni kitu ambacho kinaendelea, na ndiyo maana baada ya kutokea hili tukio ya pili yake tu Benjamin Netanyahu akasema kwamba anataka kuiangamiza Hamasi yote, lakini hakuishia hapo, akasema ataangamiza popote pale ambapo atakuwepo Hamas. Na waziri wa ulinzi akasema tumeshakata maji, umeme, chakula na kila kitu kupeleka Gaza. Hii Gaza hii ambayo nilizungumza mwanzo kama ni ile jela ya tangu 2007. Juzi wametangaza kwamba hawatakuwa na maji, hawatakuwa na chakula, hawatapatiwa umeme, lakini watapatiwa chakula kingine ambacho kinaitwa mabomu moja kwa moja. Matokeo yake ni kwamba hawa watu ambao hawana pa kukimbilia, kwa sababu mashariki kuna ukuta na magharibi kuna bahari, waliwekwa kwenye hicho kisufuria hicho, wanapigwa, hawezi kukimbia. Yani angalia katika hali ambayo unapigwa kwenye mfuko, hata ukishapigwa ukiumia ndo hukufa, hukuumia, huwezi kutibiwa kwa sababu hakuna dawa. Mahala pa kukimbilia ni kambi ya wakimbizi. Hiyo kambi ya wakimbizi iko hapo hapo Gaza. Yaani kichekesho hicho. Hiyo kambi yenyewe ya wakimbizi ipo Gaza. Inaitwa kambi ya wakimbizi kwa nini? Kwa sababu imewekwa na Umoja wa Mataifa. Jana hiyo kambi hiyo ilishajaa kwa 90%. Ambapo hapo ni hapo tu ambapo unaweza kukimbilia. Lakini sasa kitu ambacho Wapalestina wanasema wameshinda, hata mimi nachoona wameshinda, ni kile kwamba hicho walichokifanya katika kipindi hichi hakijawahi kutokea. Wamevunja ile kiburi cha Waisrael, kwamba sisi hao tunaweza tukawachezea kama tunavyotaka, kwa sababu katika kipindi hichi kifupi Waisraeli walishauawa kwa maelfu, kitu ambacho hakija kutokea. Kitu kingine ni kwamba hawa Palestina ambao hawana cha kupoteza, wameshakufa mara nyingi, wameshauliwa mara nyingi, na maisha yao ni hayo kwa kipindi cha miaka 70. Na kipindi hichi cha miaka 16 ndio ilipojengwa hiyo jela ambayo inaitwa Gaza. Hawa ni watu ambao kifo kwao ni kitu cha kawaida, wameshazoea. Mwenyezi Mungu anisame kwamba kuzoea kifo, kuzoea, lakini nakusudia kwamba kwao wao ndio maisha yao. Kwa hivyo ukiwaua watu kama hao, Kwa mara nyingine ni kwamba wao wanakitafuta hicho kifo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza wanaamini, na mimi naamini hivyo, kwamba wanapigana jihadi kwa ile maana kwamba wao ndio walinzi pekee wa Al-Aqsa na ndio pekee wanatoa maisha yao kwa ajili ya kuulinda Uislamu, na kwa hivyo kweli ni mashahidi. Kwa hivyo shahidi yeye anakifurahia kifo, na hapa ndio Waisraeli walipozidiwa. Wao wanaogopa kufa, lakini Palestina kwake kifo ni kitu cha kawaida. Na huyu Hamas no, anakupiga kushinde, lakini hata ukimuua pia kashinda. Kwa hivyo huyu kumshinda mtu kama huyo haitowezekana, na ndio maana nikasema kwamba huu ni ushindi kwa wao, kwa sababu itavyomalizika vyovyote, iwapo Mwisraeli atafanikiwa kuiangamiza Gaza, Mwisraeli hawezi akaishi kama zamani tena. Sasa itabidi ajibadilishe mitizamo yake na kila kitu na siasa zake, kitu ambacho kwanza ukimaliza Gaza yote itakuwa hukumaliza wa Palestina na hukumaliza uadui dhidi yako, kwa sababu kile kilichowafanya hawa kufikia hatua hiyo, zile sababu zilizopelekea hawa kufikia hatua hiyo bado zitakuwepo. Wao wanaotaka ni uhuru wao, kama wanaotaka ni haki, justice, hajaipata. Na kwa hivyo hata ukiwaua wengine wataendeleza vile vile. Kama ukifanikiwa kuondosha hawa Hamas, hili Hamas ni jina tu ambao umewapa lile jina la tunasema la kigaidi, lakini je, Hamas kweli ni magaidi? Ni kikundi cha wagaidi? Kama ni kikundi cha magaidi, basi kisingekuwa na uwezo kama huu wa kuweza kuitikisa Israeli hii ambayo tunaiona, ambayo inasifika kwa nguvu zake kubwa za kijeshi, za kiintelijensia, za kiuchumi na kila kitu. Kama kingekuwa ni kikundi, na kama kingekuwa ni kikundi kisingeweza kupata support ya nchi nyingine ambazo zipo pamoja na zaidi ya nusu ya ulimwengu ya wale watu ambao hawako kwenye hizi hierarchies ambazo nimezungumza, kwa sababu hata Marekani kwenyewe wakitoa huo msimamo, si hao si wa Marekani, hiyo ni serikali ya Marekani. Ursula von Leyen alipoeleza msimamo wa nchi za Ulaya, ule ni msimamo wa uongozi wa nchi za Ulaya, lakini sio watu wa Ulaya. Kila mtu mwenye akili na mwenye ubinadamu anaelewa ukweli ulivyo, ni nani anastahiki kutetewa, ni nani mkweli na nani muongo katika hii hali inayokwenda. Sisi kama Waislamu hatutakiwi kuliona hili tukio kwamba ni tukio la mbali. Na hapa nisema hata sio Waislamu tu, hata Wakristo. No. Hatutakiwi kuliona hili tukio ni la mbali. Hili sio tukio la mbali, ni tukio letu, linatuhusu sisi Waislamu ambao wanakaribia robo ya ulimwengu. Linawahusu lile, kwa sababu si tatizo la Palestina peke yake. Hawa ni walinzi wa sehemu ya tatu takatifu katika Uislamu. Mlinzi sio mimi, walinzi ni wao, na wameingia pale. Sababu moja ni kwa sababu ya kwamba hii sehemu takatifu imetukanwa Imekashfiwa na kutusiwa, kwa maana kwamba Waislamu wametukanwa, wametusiwa na hii regime ya Israel. Sasa sisi wao wako pale pamoja na unyonge wao wote wameweza kufanya hivyo, sisi hatuwezi kufanya vile, lakini kuna mambo tunaweza tukafanya. Moja, kwanza ni kuchukia uonevu wa Israeli kwa wa Palestine na kulani kile kitendo cha kwenda kutusi ile sehemu takatifu. Lakini pili ni kuwasaidia hawa walioipigania hiyo. Kuwasaidia ni vipi? Sisi tunaweza kuwasaidia katika kiwango cha dua, na kule hali ya kimaisha ni mbaya, tunaweza tukatoa michango yetu. Kwa nini Waislamu hatuwezi tukajiorganize angalau kuwasaidia wale kwa njia kama hiyo? Ni kwamba ulimwengu mzima ule wenye nguvu umewagomea. Kwa hivyo nahisi kwamba kila mtu kati yetu anayo nafasi hiyo, alikuwa na basi angalau dua. Ijumaa ya wiki hii bado hii issue itakuwa bado iko mbichi. Natoa wito kwa misikiti yote hii iwe ni issue kubwa sana ya kuombea dua hawa ndugu zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema Uislamu ni kama mwili, kinapoathirika kidole kimoja ni sawa na kwamba imeathirika ni mzima. Lakini nikasema kwamba sio swala la Waislamu tu, pamoja na Wakristo vile vile, kwa sababu pale ni mahala ambapo zipo hizi dini tatu, na waliotusiwa pale si Waislamu peke yao, mpaka Wakristo. Katika hii siku ya Wakristo walikuwa wanafanya ibada pale, kikundi cha Wayahudi ambao walikuwa wanalindwa na askari majeshi ya Kiyahudi waliingia ndani na kutemea mate na kufanya kila kitu ambacho dhidi ya Wakristo. Kwa hivyo hii ni vita vimeelekezwa dhidi yetu, lakini nimefurahi kwamba dunia haitokuwa tena hivi iwapo baada hili tukio likimaliza vyote vile itakavyomalizika, ikiwa litamalizika kwa Waisraeli kuwaua, kuiondosha Gaza yote, au kwa hali yote ile ikimaliza katika njia ya mazungumzo, ambapo njia ya mazungumzo pia hapa kuna kitu ambacho kinafaa kizungumzwe. Mwisraeli yuko kwenye hali mbaya kwa sababu amepoteza sana, amepoteza uso na amepoteza watu, lakini hajui nani azungumze naye, kwa sababu huyu anayefanya hivi ni yule ambaye yeye hamtambui. Yani Hamas yeye hamtambui. Hamas ni kundi la kigaidi, kwa hivyo hawezi akakaa meza moja na kundi la kigaidi akazungumza kuhusu mustakabali wa Israel. Anashindwa kufanya hivyo kwa sababu akikaa naye meza moja na kuzungumza kuhusu mustakabali wa amani, ni moja kwa moja ni kwamba ameshaitambua Hamas, na kwamba Hamas sio kundi tena la kigaidi, kumbe ni askari hawa ambao wanawakilisha Wapalestina. Sasa hawezi kufanya hivyo kwa sababu akifanya hivyo, kwa upande mwingine ni kwamba ameshawatambua Hamas. Lakini kwa hivyo ni kama vile amejengea uongo, ambao sasa huu uongo unamla mwenyewe, unamzunguka. Aliposema hichi ni kikundi hapo hakitakiwi kutambuliwa, Lakini ukweli ni huo kwamba kimeitia hasara Israel katika njia kama hiyo. Na kwa hivyo kama kuna amani au kuna makubaliano yote, ni lazima afanye na hawa Hamas. Hawezi.